Unajua kuna kitu alisema jana wakati tulienda tulipatana tukaenda tukapatana kama familia, na kuna kitu alisema na alinisautia tukiwa na mtoto wangu ati hata kuna mambo nitasema mengi ya huyo mzee, nitasema mengi. Sasa hiyo mambo alisema atasema mengi ndio nataka anajiwekea nini?
Tuambie hapa.
Huenda hata huenda
Oh, jana venye mlitoka hapa.
Inaweza kuwa huyu mama hata ndio hata yeye alikuwa kwa yeye.
walikuwa na yeye good.
Kuongelea tukifika nyumbani.
Hapana, kuna kitu naona sielewi haki, sielewi. Kuna kitu sielewi, kusema kweli, kuna kitu sielewi mimi, kuna kitu sielewi mimi, na muniambie, kuna kitu sielewi mimi.
Sasa wewe bibi yangu, nishawahi kukudanganya?
Wewe hapana, no, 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 kuna kitu sielewi, kuna kitu no, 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 sitaki
Ngoja, si ngoja tufike nyumbani.
Wewe usifanye sister yangu alie.
Ngoja ngoja.
mimi, sitaki, mimi
Hapana, usimpige, usimpige. Ah, nani Evelyn, Evelyn, usipigane na yeye tafadhali. Usipigane na yeye.
mimi kuna kitu sielewi mimi. Mimi mtaniambia, lazima muniambie.
Mkonga nayo baya sana. Na ameenda wapi?
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, hapa nimepigiwa simu na nani Evelyn akaniambia kuna kitu anataka ambie, kuna kitu anataka aongee na sister yake. So nikaona ni vizuri pia tutafute sister yake ili tuweze kukaa hapa kujua nini inaendelea. Kwa vitu zilifanyika guys, najua mnajua na ndo vitu tunaendelea kuongelelea na mkiona tuko pamoja hapa mjue tu ni hiyo kitu bado tunaendelea kuongelelea. So nataka nipe nafasi Evelyn aweze kutuelezea ni nini imefanya akanitafuta. Ameniambia kuna kitu ametaka kuambia sister yake kwa vitu zenye zilifanyika. Yeah. Uko aje Made?
Niko salama, lakini sio sana.
Pole sana. Uko aje Bobo?
Hata mimi si ati niko sawa, lakini wacha nisikie kile mamangu anataka kusema juu hata mimi nimechanganyikiwa, siko salama.
Okay, uko aje Evelyn?
Mimi niko poa. Na hakuna mtu mwenye hakoseangi. Unaweza kuwa unajaribu unaweza fikiria unafanya vizuri, ukute umehurt roho za watu, lakini ni vizuri unajirudia na unaongea na huyo mtu, mnaelewana, juu kama sister yako ni mtu wa damu yako, so si vizuri mkae kama mumetengana. Mimi nilikuwa nataka niongee na sister yangu, turudi venye tulikuwa tunakaa, tukae na heshima na upendo, kwa sababu hata Mungu ni upendo. Kama nilifanya makosa, mi naomba tu anisamehe tu akiwa na.
Okay, kabla tujafika mbali, ushajua kwamba ulifanya makosa we mwenyewe?
Mi sikuwa nadhani hiyo maneno ataichukulia venye aliichukulia. Mi nilikuwa nadhani namsaidia juu hata venye sikuwa nimemwelezea maneno mingi akiwa huko mbali, ni venye nilikuwa najali kazi yake, najali mawazo yake. Najiweka kwa kiatu yake na nikimwelezea maneno zingine chafu chafu akiwa mbali, atachanganyikiwa.
Ati sasa huku unadhani anaweza behave hivyo surely? Ulikuwa una expect ukimwambia hiyo information afanye nini? Afurahie, arukeruke? What did you expect? Surely auntie.
Hata sasa mimi niko na pressure sababu ya hiyo mambo. Wacha nikwambie Eva, wacha nikwambie, huwezi kaa na maneno hiyo time yote na huwezi niambia, hata kama nilikuwa mbali na nyinyi, ungeniambia to solve problem mapema. Sasa imefika kiwango hapo, imagine bwanangu anazaa na mtoto wake, imagine hiyo. Hapana, hiyo hapana, hiyo sijui niseme nini. Bado niko na uchungu, niko na uchungu. Nikuja huku nilikuwa na furaha, nikifikiria nitapata familia yangu ikiwa sawa, kumbe uko huku nilikuacha uangalie, na wewe ndio hata mbaya sana sababu ya pesa, tamaa yako. Mi hapana, sijui itakuwa aje, sijui itakuwa aje, itakuwa aje.
Nani Evelyn? We unajua makosa yako yenye ulifanyia sister yako?
Nilimfanyia makosa, lakini pia nafaa nielewe ya kwamba
Sasa wewe unaelewa nani unataka nani akuelewe? Nini hapo ya kuelewana hata? Una keep all that information, expect mama afanye nini? Ulikuwa una expect atulie? Ulikuwa una expect aanze kurukaruka afurahie? Hiyo story ilikuwa imemnice sana, si ndio?
Sasa ningemwambia hiyo story akiwa mbali, angefanya aje?
Ningefanya aje? Si mimi ndio najua ni vile ningereact. Ungeniambia mbona kwanza ile kitu inanishinda pesa 50,000 ndio zinafanya uharibu nyumba ndoa yangu wewe.
Evelyn, ulikosea sana sister yako, unajua?
Nilikosea sana sister yangu, lakini pia sister yangu alifanya makosa. Kwa nini anaachia mwanaume watoto? Na nilikuwa nimemwambia.
Sio mbaya, si aliwaachia akijua ni mzazi.
Na sasa vile mimi nilipata hiyo maneno na hata hiyo maneno ni hiyo video yenye hiyo video ni ya more than miaka 7. Juu huyo msichana hata hakuwa amejifungua huyo mtoto. Mimi nilimpata hiyo wakati alikuwa na mimba. Na angetoka huko kuja huku kuwafukuza ama mimi
Kwa hivyo before niende na huko bado walikuwa pamoja akiwa mdogo hivyo.
Bado
Hiyo swali utamuuliza.
Sasa unaona?
Mimi nashangaa.
Director, usikae mbali sana.
Sasa mama, huyu ndio ulikuwa ukisema ni sister. Ati huyu ni sister. Mimi sina nguvu ya kumwangalia, ya kuongelea na mtu kama huyu. Everyone is such a betrayer.
Wacha nikwambie, mambo yote hufanyiwa hapa duniani hapa. Kuna malipo, nakwambia hivyo. Kuna malipo na utajua kuna malipo wewe. Uko na watoto kama mimi. Mimi sitasema kitu sababu mimi ni sister yako mkubwa, lakini unajua kuna malipo. Mambo yote inafanyiwa hapa. Yote asili yote. Wewe utalipa wewe, sikudanganya. Utalipa.
Unajua mtu akiwa na shida, hakuna kitu yenye mi niliona hiyo pesa nikipatiwa itanisaidia, lakini niliona nilifanya makosa.
Si heri ungeniambia nikupatie hiyo pesa, si ndio?
Sister yako alikuwa anakupea pesa?
Sio heri ungeniambia.
Mimi akitaka, lakini si ati
Alikuwa anakupea pesa sister yako?
Nilikuwa na msurprise.
nimwambie nitumie pesa nitumie. Ni saa yenye
Mwambia kutumia akakutumia.
Lakini saa yenye nataka nastukia amenisaidia. Siwezi sema anisaidiangi.
Na kama alikuwa anakupea, unajua mtu akikupea hata kidogo unafaa ushukuru. Eh? Na huyo ndo relative wako mwenye ako karibu na wewe.
Unaona? Hawezi sema hata 20,000 nitumie yule msichana akakupatia ama akupatia.
Haya, makosa yangu ni kukosa kukuambia.
Jibu swali, ulipatiwa ama hukupatiwa?
Eh, ulipatiwa. Ulipatiwa. Huyu ni mkora hata.
Napayuka payuka hapa nini?
Hata kama ni sister yangu.
Unajua sasa wewe haja yako ilikuwa tu ni pesa.
Uko na ukora hata.
Sasa ingekuwa ulipewa pesa kumaanisha wewe ungeacha hiyo story kazima hivyo.
Hakuna mtu hakoseangi. Mi nimekuita hapa niombe msamaha, unisamehe, siku ingine kitu kama hiyo haitawairudiwa.
Kana
Unasamehewa kwani sisi ni Yesu tukusamehe?
Sasa nikuulize Eva, kitu yenye imefanya ukanitafuta na ukatafuta sister yako ni kuomba msamaha?
Ni kuomba msamaha kwa sababu hakuna mtu mwenye hakoseangi. Mi nilifanya makosa na nimekubali makosa yangu na hata nimejirudia sana. Ni heri ningenyamaza tu venye nilikuwa nimenyamaza, niachane na pesa na niachane na kusema maneno, juu hii maneno ni kama imenirudia na uzito ingine kali sana. Lakini kwa vile nilitamuka na wakakasirika, wakareact venye wali.
Hapana. Anasema asamehe. Kuna kitu kingine nilikuwa anasikia akisema huyo bwanako wako na mambo mingi sana, wacha hiyo. Kuna vitu nitasema, nitaropoka yote niseme. Hakuna kusamehea kama hujaongea hiyo mambo yote ama namna gani mama?
Hakuna kusamehewa.
Hakuna kusamehewa. Kwa hivyo huyu kuna mambo mingi sana anajua huyu mzee.
Kuna vitu mingi unajua kuhusu huyo mzee.
Kuna vitu mingi unajua kuhusu huyo mzee. Kuna vitu mingi sana anajua lakini hataki kusema. Na naomba msamaha, siwezi kusamehea. Hata wewe sikuchukui kama sister yangu tena. Kabisa kabisa kabisa. Walai. Sikuchukui kama sister yangu wewe. Wewe ni kama tu hata jirani, hata sio jirani.
Ona. Hiyo maneno yenye anasema iko. Lakini wakiwa na Wambo hawanielewi. Mi nikiwaambia maneno wanaona ni kama naingililia.
Uelewe nini? Uelewe nini?
Tunakuelewa nini hapa?
Uelewe nini? Unaharibu ndoa yangu sababu ya pesa. Pesa zitakupeleka wapi hizo 50,000? Zitakupeleka wapi? Na hata ukupewa.
Sasa 50,000 na economy unafanyia nini?
Na hata ukupewa.
Ni nguo utanunua anti, ni nyumba, ni nini itakufanyia?
Hata ukupewa. Anti wa nani?
Uko na mikono, uko na miguu, huwezi enda kutafuta kazi.
Anti shetani.
Please.
Una please nini hapa?
Sasa kwa hivyo mtaki kusikia maneno ya huyo baba wenyu.
Hypocrite. Wewe ni hypocrite.
Mnataka
Unafiki ndio imejaa ndani yako. Hypocrite. Unafiki ndio umejaa ndani yako.
Kwani mliongea kutoka tutoke hapa jana, mmekuja mkaongea tena na mkakosana? Kwa sababu naona mmekuja na machungu sana.
Mimi hata sina machungu, sina machungu yoyote.
Unajua kuna kitu alisema jana wakati tulienda, tulipatana tukaenda tukapatana kama familia. Na kuna kitu alisema na alinisautia tukiwa na mtoto wangu.
Na ndio maana nilikuuliza.
Ati hata kuna mambo nitasema mengi ya huyo mzee, nitasema mengi.
Oh.
Sasa hiyo mambo alisema atasema mengi ndio nataka. Anajiwekea nini?
Tuambie hapa.
Huenda hata huenda
Oh, jana venye mlitoka hapa.
Inaweza kuwa huyu mama hata ndio hata yeye alikuwa kwa yeye.
walikuwa na yeye. Good. Good.
Ni maneno gani ulitaka kusema?
Wambu unaniita mama?
Mimi nimekuita mama, hata unanikalia anti na hiyo mwili yako jioni.
Ni maneno gani ulitaka kusema? Yenye ulikuwa unaambia sister yako kwamba kuna maneno unafaa kusema.
Alisema kwa sauti na alikuwa faa, alikuwa mbali na sisi. Lakini akasema wacha hivyo, huyo mzee wako kuna mambo mingi sana ninataka kusema ako nayo amefanya. Na unajua yeye ndiye nilimwachia nyumba yangu huyu.
Iko?
Huenda mlilala na yeye pia wewe.
So sio maneno yenye ulituambia jana, kuna ingine tofauti.
Kuna ingine tofauti.
Ni maneno gani unaweza tuambia?
Mimi usiniue mimi. Usiniue, usitake nikufe mimi. Usitake nikufe sasa. Usitake nikufe mimi.
Lakini kama nikimwambia atakufa, ni heri hiyo maneno ya tuachane nayo.
Kama ni baya ni baya ama namna gani? Kama ni baya ni baya. Kama ni baya ni baya. Nakwambia kama ni baya ni baya. Sasa damu yangu inachemka sana. Kama ni baya ni baya. Mimi sitaki hizo mko nazo. Mimi sitaki kabisa. Bobo mimi sitaki mama. Mama kama nilizaliwa nikufe. Acha mimi nikufe. Acha mimi nikufe. Dadako mmezaliwa pamoja anafanya mambo kama hiyo nani?
Kama ni bani bana, sikujua mambo kama hii itafika hapa mimi sikujua. Nikuja nifurahie watoto wangu, sasa nakuja sasa kupata mambo kama hii. Hapana. Wewe si sister yangu Eva. Wewe si sister yangu kabisa. Wewe nitachunguza. Hapana. Sister mtu hafai kufanya hivyo kama unyama wewe.
Surely auntie, damu yako.
Hii maneno ungeambia sister yako mapema.
Hapana.
Kama ulikuwa unaongea naye kwa simu, ungemwambia mapema, "Ah, ni sister yangu, maneno inafanyika huku inaenda hivi na hivi na hivi."
Mimi nilitangulia, mimi sikutangulia kujua hivyo haki.
Haya basi, hata kama sio kuambia sister yako, ungeambia mtoto wake.
Sasa mnampembeleza wa nini huyu?
Hapana, hapana.
Hapana.
Ah, nani Made?
Mom, tulia.
Ah, please tulia tu tafadhali.
Hapana, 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 hapana. Mnamweka wa nini?
Wacha kwanza tuambie, tunataka tuambie, sikia Made, tunataka tuambie maneno alisema, ako na maneno mzito ndio.
Mnamweka wa nini? Mungu wangu guy. Mimi nilisema nikufe. Nilisema mimi nikufe.
Mom, tulia.
Afadhali nikufe nikosekane kuonekana mimi.
Ah, tafadhali tulia tu.
Hapana, mimi sitaki kuishi sasa. Sitaki kabisa.
Haki yani.
Mom, usiseme hivyo.
Imagine hiyo ni kitu baya
Yaani unafaa kuvumilia, watu wanaonanga maneno mingi, wacha nikuambie.
Mom,
Na huyu mzee hata hakupendi.
hapana.
Hakupendi, wewe ndio unajiforce kwake.
Ah, wewe ndiye anapenda, unajuaje? Unajuaje hanipendi?
Ni vile hauelewi.
Mimi hata simtaki kwanza.
Huyu mzee anakuwezi.
Simtaki kama mtu amesala na mtoto wake.
sasa ndio unajua kupayuka hapa anakuwesta na kuwesta hiyo time yote huko unajua.
Mtoto amezaa. Wacha haya. Bobo, kwa nini unanituliza mimi? Nini kwani huoni hii mambo?
Mom, unajua uko na blood pressure, tulia.
Unaona Made, tulia tu kwanza, tunataka tuambie maneno aliwaambia, kuna maneno ako nayo bado. Ndio maneno nataka tuambie hapa saa hizi.
Na si akiongee basi nini?
Yeah, tuambie hiyo maneno.
Hiyo maneno kulingana na venye yani naona ako na hasira. Mimi nashindwa nikimwambia hiyo maneno itakuwa aje.
Sasa ukiekea itakusaidia na nini?
Hapana. Unajua ukificha bado utakuwa unamkosea kwa sababu ulishasema, na kuna vitu zenye ulisema ni kitu kingine mzito sana.
Itakusaidia wapi?
Sijui kama yenye unataka kusema pia ni mzito kama hiyo.
Lakini tangu niseme hiyo maneno nimekuwa na stress. Juu hata Wambo sijaisikia akiniongelesha venye ananiongelesha saa hii.
Na kuongelesha vile nataka kuna pahali utanipeleka na kuna kitu utanifanyia.
Unataka uongelezwe aje? Unataka uongelezwe aje?
Unataka tukubembeleze baby?
Ubebwe? Unataka ufanywe nini?
Hivyo ndio unataka tukwambie?
Unataka uongelezwe nini? Unataka uambiwe nini?
Unyonyeshe ama? Mam,
Hapana, anataka afanywe nini?
Made, tafadhali. Sawa sawa, tulia tu.
Ah, hapana, hata mimi mnanibeba ujinga.
Tulia tu atuambie maneno kwanza.
Mnafikiria mimi si mtu?
Ah, Made, please tafadhali.
Hapana, kila mtu na maisha yake.
Made.
Hapana, Mungu moja.
tulia, tulia, tulia.
Afadhali madhe, afadhali nifanye sasa kitu.
Tulia tu tafadhali. Made, tulia tu.
Hapana, hapana, wacha nikwambie, afadhali nifanye kitu ndio hata watu wajue.
Tulia mama. Mam, tulia. Mam. Mama, hapana.
Hapana Made, tulia.
Kwa najua hii kitu inajulikana na majirani kwetu na neighbor, na mimi ni mtu nimeheshimika. Wacha nikwambie, huwezi achia mtu kama huyu doa na anajua vile anafanya na inafanya kama biashara upate pesa kasi ya hii
Mam.
Hapana.
takataka.
Ai, usinipige.
Ah, Made, tulia tu tafadhali.
Hapana, hapana. Hebu niondoke wewe. Hebu nikuonyeshe.
Wacha tuongee.
Hebu nifundishe huyu.
Please,
Mam, kama
Hebu nifundishe mimi.
please, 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 kwa heshima zako
utanisikiza nisikize mimi basi mam.
No, Eva, nani?
please.
Mam.
Mtoto, hebu nifundishe huyu.
Tulia.
Hebu nifundishe hii kasia.
Mam. Sasa ukishikwa mam nitabaki na nani?
Hebu nifundishe takataka ya mtu kuja hapa kasia hii.
Sasa
Tafadhali Made,
Hebu toka.
ukishikwa nitabaki na nani hapa mam?
tafadhali punguza hasira.
Hebu toka wewe.
Tulia.
Ah, punguza hasira.
Oh, mnakuja naye ndio umzuie hivyo.
Hapana, hapana, punguza hasira. Mimi nimekuja tu kwa heshima tuongee. Na umesema kuna maneno anafaa kusema.
Hapana, hata wewe hapana, hata wewe ondokea.
Wacha tumpe nafasi. Hapana.
Hata wewe ondokea, hufai hii maneno. Hebu toka hata wewe.
Made, hapana. Wacha tumpe nafasi aongee maneno anasema.
Toka nipite wewe. Ama nipite na wewe.
Made, si umenipea heshima ukafika hapa hivi tuongee.
Mam, tulia.
Sasa nipe tu heshima tena atuambie maneno alisema, kuna maneno mengine anafaa kusema.
Mam, tulia.
Hapana.
Hata kama
Tulia tu tafadhali.
Hapana.
hutamsikiza nisikize mimi basi baba.
Hapana.
Tulia, sikiza tu.
Nitabaki na nani mam?
Hapana.
Nitabaki na nani mam?
Ah, tafadhali,
Tulia.
Hapana, Ngai, hapana.
tafadhali. Kaa tu chini tuongee.
Niache.
Kaa tu chini tuongee please.
Hiyo kitu ni uchungu.
Ni uchungu tunajua,
Mam.
Ni uchungu kabisa. Hebu imagine kama ni wewe.
lakini pole.
Tafadhali ninaomba kunisamehe.
Hapana, kuna kasia hii.
Acha kumshika, unamshika mam.
Kasia hii. Ngoja hebu.
Wewe, mimi usinipiga mimi. Wewe. Hiyo ni maneno yako wako. Sasa ukinipiga utajisaidia aje?
Sasa ipi unaweza kuweka hasira?
Utajisaidia aje ukinipiga?
Mam, tulia, tulia. Sasa ukinipiga umfanyie kitu afu ushikwe. Tulia kwanza.
Tulia tu tafadhali. Tulia tu tuongee please, please kwa heshima zako. Kalia hapo.
Nisamehe, mtu anasameheanga mwingine.
Nyamaza kwanza, unaongea unasamehewa nini hapa? Ona kitu umefanyia mamangu.
Unajua maneno ulifanya sio mzuri.
Nilifanya vibaya lakini pia mimi nimewahi kosewa na nikasameheana.
Sasa kwa hiyo muda yote umeficha siri. Sasa jana ndo nakuja kumwambia.
Na sasa juu nimeshasema na maneno iwezi rudi kwa mdomo.
Aya, sawa. Sawa, ulishasema.
Sinisamehewe tu.
Mwambie kitu ulisema, kuna maneno mzito yenye unafaa kumwambia.
Na sasa kama nikimwambia ananipiga, ananiinukia haki kusema ukweli.
Made, uko tayari aseme hiyo maneno alikuwa anasema kusema?
Si basi waendelee kukaa.
Eh?
Mama, tulia.
Made, uko tayari kuambia hiyo maneno alikuwa anasema atakuambia? Juu mwenyewe umesema hapo ulimwambia kuna maneno mengine bado yenye iko.
Oi, guy.
Uko tayari akuambia hiyo maneno?
Hataki kuambiwa, hataki. Angekuwa anataka hivi venye unaona akibehave, angenyenyekea.
Acha kuongea kasia hii.
We, Made, please, tulia tu atuongeleshe. Atuambie kitu anataka kutuambia please.
Usinipige aki please. Acha vita. Vita haitasaidia.
Punguza hasira tu please.
Tunakuja hapa kusolve. Sasa ukinipiga, utasaidika aje? Hii maneno hata kama sikukuambia, nilikuambia kama ningenyamazia miaka yote, ungeishi bila kujua. Unafaa uelewe hivyo.
Mama, tulia.
Kama ningenyamazia hii maneno ninyamaze na ninyamaze. Niseme sitawahi. Ungekuja bwanake ajifanye venye anakupenda. Pesa yako mkule na yeye, na hata yeye hakupendi. Hana haja na wewe. Angekuwa na haja na wewe hizo vitu zote angekufanyia. Na ujue pia huyu mwanaume
Useme saa hii, sababu ndio naona ndio vizuri kusema.
Hebu mwambie kitu ulisema kuna vitu zingine zenye ulikuwa unafaa kusema.
Sasa ananiinukia na ukali.
Sababu ndio mpango yako. Ndio mpango yako wangu sabaratike.
Ananiinukia na ukali. Kama singekuwa nakupenda, mimi singetoka huko kuja nikuje nikwambie.
Unajua hata hujui bwanako anafanya nini saa hii uko hapa.
Sijui. Na simuamini pia yeye.
Shimo ni
Lakini pia mtu akikuja kuniambia nitamsikiza bado.
So wewe madam umesema kuna vitu zenye alikuambia jana.
Aseme, nilisikia akisema, si asemee hapa. Mbona ananyamaza ama unataka pesa zingine? Na hizo za kwanza hata hukupewa. Unaona mtu akukupea hiyo pesa? Hujapewa pesa?
Mimi hata sitaki kupewa juu hata sikurangi ya kupewa. Mimi nategemeanga tu Mungu.
Ah, unategemea Mungu. Ulikuwa umeingia box ya 50,000 ingekusaidia wapi sasa?
Imagine.
Mtu hana nyumba, kazi yake tu ni kuombaomba. 50,000.
Hebu nani Eva, ongea hii maneno haraka haraka yenye unataka kusema.
Aki Wambo, acha kunitusi aki woiye please tafadhali nakuomba.
Kwanza ati oh, mama, si mama auntie yangu.
Wewe ni mtoto mdogo sana ukiniambia hizo maneno chafu chafu.
Sijui hata kama tuko damu moja.
Hata sioni vitu zangu vile ziko safe.
Damu ni moja, hakuna venye itaenda ioshwe. Unafaa kuelewa hivyo.
Si damu yangu. Ni mambo gani ulikuwa unasema jana kwanza? Vile ulikuwa una sauti mdomo ukiwa huko, ni mambo gani ulikuwa unasema? Ati utasema utaropoka mambo yake ni gani? Ni gani?
Hebu tuambie maneno yake yenye unataka kuropoka kwa sababu umesema ni tofauti na yenye ulisema jana.
Alisema hivyo jana. Mambo yenye ataropoka ya huyo mzee, ati hakuna kitu ninajua, nitajua kesho. Si uniambie ni gani?
Umesema ni tofauti na yenye ulisema airport ya kulala na mtoto wa nani wa madhe, si ndio? Sasa hiyo maneno mengine yenye ulikuwa unafaa kutuambia, tuambie saa hizi tafadhali, tuache kupoteza muda, tujue venye tunaongelelea.
Kuna mama nimekuwa nikiongea na yeye. Na huyo mama anafaa akuje. Pia yeye akue kwa ajue, ndio nisioneke kane kama na fake maneno.
Huyo mama ako wapi?
Huyu ni mtu anajua mambo mingi sana.
Niko na namba yake.
Huyu ni mtu ako na mambo mingi sana kwa kusema
Mko na namba yake?
Anaweza pigiwa.
kweli. Hiyo kichwa yako imejaa mambo mingi sana.
Anaweza pigiwa.
Anaweza pigiwa simu. Mama ni mama mgani ama ni mama anafanya nini? Hatujui, tuambie. Hatujui kitu yoyote. Ann pia anakusikiza, sister yako anakusikiza hapa, nani Bobo anakusikiza.
Sasa kama mimi nikijaribu kuelezea maneno yenye, nikijaribu kuelezea ani maneno yenye ili happen venye alienda, anainuka, anataka hata kunipiga.
Unajua
Ni kwa sababu ngoja.
Unataka kuweka hiyo information ikusaidie na nini? Ikusaidie na nini?
Ni kwa sababu akijua makosa immediate anafaa kunipigia simu, si ndio? Si tunaongea na wewe na WhatsApp. Si ndio? Si tunaongea na wewe. Kuna siku moja tulikosa kuongea na wewe mpaka usiku. Mbona uniambiangi mambo kama hiyo? Uniambiangi na huyu ndiye niliachia hao watoto mikononi mwake. Kumbe kuna deal mnafanya na huyo mzee. Kuna deal mnafanya ndio ule msichana akuwe wake mpaka amezaa mtoto wa 7 years. Just imagine mpaka amezaa. Just imagine, hiyo ni uchungu bwana. Hiyo ni uchungu.
Na sasa juu unaongea hivyo wani, ushajua bwanako ako na shamba ushago alibai. Na bibi yake alirudi mwenye alikuwa ameachana. Ashakwambia hivyo?
Watu wewe unatuambia nini sasa?
Sijui.
Hebu rudia, juu ni kama sijasikia tena.
Sirudi. Kwani masikio iko wapi? Wambu umeinuka mpaka usikii sasa masikio yako imepotea.
Unarudia kile umesema ama urudi?
Eva, unajua acha kusema maneno nusu nusu. Hebu eleza tu watu kitu yenye unasema tukuelewe tafadhali. Sasa ukianzisha story alafu tuambie
Sasa kama wananiuzia uoga.
Nani amekuuzia uoga?
Ako na bibi, bibi mgani?
Ndio ako na bibi, umesema hivyo. Alirudi. Alikuwa na bibi, huyo bwana alikuwa na bibi.
Hakuniambia ako na bibi.
Na Evelyn, ulijua aje maneno?
Tumekaa naye sana.
Ulijua aje maneno kwamba alikuwa na bibi na alirudi?
Huyo bibi yake
Eva, unajua kuna vitu mingi sana za kutuambia, lakini sijui mbona hutaki kusema. Unajua
Lakini hakuna kitu kama hiyo, ni uongo.
Wow, usinipige.
Hapana, anatutisia, huu ni uongo. Hapana, hapana, hapana.
Wacha tuambie. Kaa tu chini kwanza tuelezee.
Hakuna kitu kama hiyo.
Sawa, kaa tu chini.
Hakuanga na bibi.
Sawa.
Hapana, huyu hakuanga na bibi. Na sijaisikia kitu kama hiyo mimi.
Sawa, sikiza, tuache tumsikize tu kwanza.
Hakuanga na bibi.
Pigia simu.
Hakuanga na bibi.
Wacha tumsikize tu kwanza.
Hapana, hiyo nayo ni uongo. Hapana, anataka kunitisia niachane na yeye, lakini hapana, siachani na yeye. Siachani na yeye.
Wacha tumsikize basi, kaa tu chini tafadhali.
Unaona maneno ya watu wawili ndio inakuanga ni ngumu uingililie. Saa hii najaribu kumuelezea bado ananiwekea macho ya ukali.
Maneno imetoka kwa baba yake na mtoto wake na ashaona na bado ananiinukia. So hayuko ready kujua.
Sababu ya kukaa na hiyo mambo ni kukaa na hiyo mambo all that time mpaka nikuje. Ndio nakuja
Si shukuru nimekwambia. Shukuru nimekwambia ningetaka kunyamaza ningenyamaza.
ungenyamaza ungelipwa. Ungenyamaza ungelipwa.
Singelipwa juu hata sikulipwa. Uliona nikilipwa?
Sijui kama ulilipa. Huenda ulilipa na hatujui.
Nilidanganywa. Na hiyo uongo ilikuwa na sababu.
Hatutaki kujua. Hatutaki kujua.
Ani hii maneno ungeijua ukiwa huko mbali hata ungeweza kufanya kazi. Ungeweza kufanya kazi. Na si hapa, na si hapa Murang'a tu utalipa fare.
Kwanza ni maneno gani? Huyo bibi unamjuaje? Unajuaje alikuwa na bibi ushago before anioe? Ama ameoa tukiwa naye bado? Ama ameoa nikiwa na huko ndiye akamnunulia saba ama nini?
Hata bibi hata huyo bibi, hata huyo mwanamke aliniambia hata yeye hii maneno yenye namwambia ati wanaishingi na mtoto ati sijui bibi alienda wapi, alisema hajui.
Sababu kuna maneno mingi kama kasuku.
So unasema bwana ya Ann ako na bibi mwingine, si ndio?
E, na huyo bibi yake aliniambia hajui bwana yake ako na nani kwa sababu amekuwa akienda ushago.
Unataka kusema ako na bibi mwingine Kirinyaga?
Ulikuwa na
Hiyo ndio nataka kumaanisha? Hiyo ni uongo, usidanganywe.
ulikuwa unaongea na huyo bibi yake mwenye unasema?
Na simu.
Na simu mshawahi patana na yeye akakwambia maneno unasema? Eh? Sema ukweli kwa sababu tunataka tujue ushaipatana na yeye akakwambia maneno unasema? Eh? Ushaipatana na huyo bibi yake? Eh?
Mm.
Ushaipatana na yeye?
Mm?
Ushaipatana na huyo bibi yake? Wewe unafikiria sana.
Nime
Eh?
Si uongee. Ni nini? Si unaulizwa swali jibu.
Ya, ongea. Ushawahi patana na huyo bibi yake hivi? Mmepatana ndio mkaongea hivi na yeye?
huyo bibi
Sina kwambia ni uongo.
kama anasema ni uongo, acha tufanye hivi, tumpigie simu akuje.
Eh. Eh. Wewe unajua aje kwamba huyo nani, alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Unajua aje kwamba ako na bibi ushago wewe?
Hiyo baba kanini?
Eh.
Si atuelezee.
Baba Kanini unajua aje?
Sio bibi nimekuwa nikiongea na yeye.
Umekuwa ukiongea na yeye, kuna namba yake?
He, mpaka uko na namba.
Mm.
Eh. Yeye ndiye alikuambia kwamba yeye ni bibi ya nani?
Unaona sasa.
Ya huyo bwana ya Ann, si ndio? Wako na familia?
Eh.
Eh. Wako na watoto wangapi?
Akikuja mtamuuliza sasa juu mimi sijaimuuliza ako na watoto wangapi juu sijaienda Kirinyaga.
Eh. Alafu huyo Ann hujui kama bwana yake ako na bibi?
Mimi sijui kama kitu kama hiyo sijui.
Eh.
Hata anachanganyikiwa na
Boboe pia hujui?
Hata mimi sijui, ndio nasikia saizi kitu huyu anatuambia hapa.
mambo.
So hiyo ndio kitu ulikuwa unaambia Ann jana kwamba kuna kitu yenye utamwambia bado? Ama kuna ingine bado umeficha? Hmm? Kama kunayo sema tu, ambie sister yako, labda anaweza kuwa na roho ya utu akakusamea kwa sababu umemchanua sana. So wewe sema tu, usiogope kama kuna vitu zingine ziko. Hmm? Hmm?
Mm.
Kama kuna vitu zingine wewe sema tu, kwa sababu labda sister yako anaweza ona roho ya utu akakusamea.
Hii maneno venye ilienda hivyo, mi nilipiga simu, nikapigia huyo bibi ya bwana yake,
Mm.
nikamuelezea, nikamwambia sistangu ametoka huko na nikamuelezea kila kitu na akasema,
Mm.
aliniambia nataka sasa hiyo maneno nikuje nimwambililie tukiwa na yeye maneno ya simu.
Mm. Mm. Mmeongea naye mwisho lini? Jana mliongea?
Jana nilimpigia.
Anajua kama Ann ako around?
E, nilimwambia tumetoka huko kumwendea.
Eh. Sasa yeye pia hajui kama huyu bwana anakuanga na Ann.
Ajui hata alistuka sana.
Eh. Na huyo nani Kanini
Lakini yani venye nilienda kumwelezea hivyo akakuwa mkali sana, ndio nikaamua nikuite.
Eh.
Ulimpigia jana huyo mama?
Anasema alimpigia jana.
Unaona si mtu mzuri huyu Suale.
Mpaka mambo ya familia unaenda kutangaza huko.
Ulikuwa unampigia nini?
Mdomo huwezi funga.
Kwani ako na kwani yeye tuko na business na yeye? Na hiyo ni mambo umepanga. Hakuna kitu kama hiyo. Siwezi amini. Hiyo siwezi amini.
Sasa tufanye hivi.
Hiyo siwezi amini. Hiyo siwezi amini.
Na sasa ulikuwa umeweka hiyo information yote ukidhani atakulipa.
Na unanyamaza kabisa, huwezi niambia.
Sasa the second wife.
Huwezi niambia tunaongeanga na wewe.
Umelipwa ngapi so far? Uko na nini?
Mwangalie macho.
Fanya hivi, mpigie simu akuje hapa. Pigia huyo bibi mwenye unasema ni bibi ya bwana Ann akuje hapa. Tuone kama ni ukweli kitu nasema ama unatudanganya ama unatafuta tu kusamehewa na sister yako. Mpigie simu huyo mtu.
Ani simu yako iko na pesa?